Norah, na kuuliza umetoka wapi? Nimetoka kusiko kuhusu nyie. Nilivutwa hadi chumbani kwa Selim, akafunga mlango na kunitupia kitandani. Alinisogelea akanibananisha pale kitandani da, akaniuliza mara ngapi niongee kuwa sitaki dharau Nora. Samahani mume wangu, umeniambia mara nyingi ila siwezi kukufanyia dharau, si unajua namna ninavyokupenda. Nilimwambia kwa sauti fulani hivi. Alinyamaza kwa muda akawa ananiangalia tu usoni. Aliuliza tena, ulikuwa wapi? Nilikuwa kutembea. Kwa nini haukuniambia? Selim, naona unataka ugomvi wa lazima, kwani si nilikutumia text ukasema kuwa haikuhusu? Nilisema saa ngapi? Sikumbuki ilikuwa saa ngapi, alafu niachie nirudi chumbani kwangu, kwani hizi mambo za kubananishana vitandani zimeanza lini? Unasababisha hadi nijihisi tofauti. Selim aliniachia akaniambia siruhusiwi kwenda sehemu yoyote peke yangu. Niliitikia bila kubisha, niliona nikibisha na huku niko chumbani kwake nitakuwa najichomesha. Basi nilitoka na kuingia chumbani kwangu, nikapanda kitandani nikalala. Kesho yake asubuhi niliagiza chakula nikala. Baada ya hapo nikarudi chumbani nikafungulia mziki nikacheza, nilivyotosheka nikaingia bafuni nikaoga. Muda wote huo nilikuwa sijaonana na Selim. Nilichukua simu yangu nikawaza nimtext nikaacha. Nikaamua kuingia TikTok live. Kipindi chote hicho hakuna rafiki yangu yoyote aliyekuwa anajua kuwa nimeshaolewa. Wakati nipo live napiga story na marafiki zangu, ghafla Selim aliingia chumbani kwangu akasogea kwenye simu, acha watu waanze kuuliza huyo ni nani. Nilitaka kujibu ni mume wangu, baadaye nikasita nikawaambia huyu ni kaka yangu Selim. Hakuongea kitu, alitoka na kukaa pembeni. Watu wakawa wanasifia, oh, kaka yako ni mzuri. Nikawa nawaambia kuwa ameoa. Basi baada ya kuona Selim ameganda kule chumbani kwangu, niliamua kufunga live TikTok, nikaweka simu pembeni, nikamuuliza mbona uko hapa? Aliniangalia kisha akaniuliza, hivi hiyo tabia ya kuacha kichwa wazi utaiacha lini? Yani unaingia live huku ukiwa kichwa wazi? Oh, tunarudia tena hii ishu. Selim aliniambia, najua siwezi kukulazimisha uishi vile ninavyotaka, ila naomba uheshimu hata familia zetu basi. Nilimwambia sawa, nimekuelewa. Aliinuka na kuondoka. Nilikaa chumbani hadi jioni, nikaingia chumbani kwake nikiwa na lengo la kumuomba aniongezee pesa. Nilifika nikakuta akiwa anaongea na simu. Akakata na kunisikiliza, nikaongea shida yangu. Aliinuka na kwenda upande wa drawer ilipo. Akafungua na kuhesabu hela, mara simu ikaita. Nikapiga chabo fasta. Mpigaji aliseviwa Mibreat MCU, kumbe ana mpenzi. Selim alinipatia pesa nikatoka. Nilienda nikajibanza nje ya mlango ili nisikilize maongezi yao. Nilichoka kwa yale niliyoyasikia nyie. Ama kweli kila shetani na mbuyu wake. Selim kumbe naye anajua kubembeleza. Nilishangaa maana si kwa maneno yale. Hata hivyo niliondoka nikaona niende zangu mie nisije kukutwa ikawa noma. Niliingia chumbani kwangu nikawaza nikapanga kumfuatilia Selim, maana kwenye maongezi yao nilisikia akisema kuwa anamsubiri afike. Siku nzima nilikaa nikimendea mendea kuona anaenda wapi, ila hakutoka. Nilikaa na kuendelea kumsubiri. Siku iliisha akiwa hajatoka. Kesho yake asubuhi niliamka nikaenda kufanya mazoezi. Sio kwamba ni mtu wa mazoezi no, ili mradi tu nisikae ndani. Nilitembea tembea huku najiselfie na simu yangu. Baada ya kumaliza nikiwa naondoka, niliitwa na mkaka. Kugeuka alikuwa yule mkaka niliyekaa naye siku ile na kula chakula. Tulisalimia, akajitambulisha kuwa Anaitwa Josh, nikamwambia jina langu. Kisha tukabadilisha namba za simu. Nikaondoka na kurudi chumbani kwangu. Sasa baada ya kuoga na kujiweka sawa, nikaenda kugonga chumbani kwa Selim C. Akaja kufungua mdada. Nilimwangalia namna alivyovaa, yani alikuwa na kikaptura huku juu akiwa kavaa kitop tu. Kaka niuliza shida nini, nikasema mi muhudumu, nikajiulizisha kama kuna kitu anahitaji, akasema hakuna, kisha akafunga
Mlango.
Nilirudi nikakaa huku nikijiuliza huyu ndio mwanamke wake au nimegonga chumba tofauti, na kama ndio mbona mimi ananiambia nijifunike sura alafu mwanamke wake anavaa uchi. Niliwaza sana nikajisemea ngoja hili song tutalicheza vizuri. Mchana hakutoka, jioni pia hakutoka. Ilibidi nimtext mimi naye sijui ni wivu hata sielewi. Nilimuuliza Selim, ina maana ni kwamba pens limenoga sana au umefungiwa maana siku nzima hutoki? SMS ilisomwa na haikujibiwa. Nilichukia nikasema huyu hanijui namfuata huko huko, yani leo kitaeleweka humo ndani. Hahaha, kimeumana.